Ndio mkuu.
Ya mradi wa ujenzi wa kituo cha mafuta ya vyombo vya moto cha BBC kwa kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa ndugu Wazo Michael Mwang'onda leo tarehe 22 mwezi wa 5 2026. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, mradi huu uliibuliwa na mwekezaji wa ndani ndugu Benson Beatrice Chengula mwaka 2025 ambaye ni mzao wa kijiji cha Mafinga, kata ya Kipengere. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, ujenzi wa mradi wa kituo cha mafuta ulianza tarehe 8 mwezi wa 9 2025 baada ya kufuata taratibu za ujenzi wa mradi, kanuni na sheria za ujenzi. Mradi ulikamilika tarehe 5 2026 na kuanza kutoa huduma kwa wananchi. Hadi kukamilika kwake, mradi umechukua muda wa miezi 8. Ujenzi wa kituo hiki umegharimu kiasi cha shilingi milioni 495 zilizotokana na shughuli za kilimo cha parachichi na miti na ujasiriamali. Aidha, kituo kina jumla ya tengi mbili za kuhifadhia mafuta zenye jumla ya ujazo wa lita 50,500, petroli lita 30,000 na dizeli lita 20,500. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, lengo la mradi huu ni kusogeza huduma kwa wananchi wapatao 5234 wa wilaya ya Wanging'ombe, kata za Kipengere, Igosi, Wangama na Makoga, na wilaya ya Makete, kata za Mang'oto na Mbarache, pamoja na wasafiri wanaotumia barabara ya Njombe Makete. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, uwepo wa kituo hichi cha mafuta utasaidia wananchi kupata mafuta kwa wakati ambayo ni safi na salama kwa matumizi ya vyombo vya moto. Aidha, katika shughuli za uendeshaji wa kituo hiki tumeajiri vijana watano, wanaume wawili na wanawake watatu ambao ni wazawa wa kata ya Kipengere. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa, jumuiya ya wananchi wa wilaya ya Wanging'ombe inapenda kutoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuweka mazingira wezeshi katika sekta binafsi na kuweka ushirikiano mzuri baina ya serikali na sekta binafsi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa, kwa heshima na taadhima tunakuomba uzindue kituo hiki. Taarifa hii imesomwa na mimi Mkemero Joel Mgaya kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya Wanging'ombe. Tanzania ni yetu sote.
Katika eneo hili la Mafinga katika kituo cha mafuta BBC, kama ambavyo msoma taarifa amekwisha kusoma. Ikupendeza, tutaomba utufungulie kituo hiki ambacho kinatoa huduma ya kuuza mafuta kwa wananchi wa kata ya Kipengere pamoja na kata jirani. Karibu sana.
Sasa mnasogea mbele. Diwani, niandike majina hapo. Andika majina yako na namba ya simu inayopatikana.
Jiwe la uzinduzi wa kituo cha mafuta BBC limewekwa na ndugu Wazo Michael Mwang'onda, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, tarehe 22 mwezi wa 5 2026. Mwenge wa Uhuru oye!
Na ndugu viongozi ambao tumeambatana hapa,
Mwenge wa Uhuru umefika katika mradi wetu wa kisima cha mafuta, umepokea taarifa na umekagua. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Wanging'ombe, tumia nafasi hii kumshukuru sana mwekezaji wetu kuja kuwekeza katika maeneo yetu. Ameweka kisima cha mafuta ambacho kinakwenda kuwa msaada kwa wana Wanging'ombe na Watanzania wengine wanaotumia barabara hii, watapita hapa wataweka mafuta katika eneo letu hili. Lakini tunamshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akuweka mazingira rafiki kwa wawekezaji wetu. Ukiona mpaka mwekezaji anakuja kuweka kisima cha mafuta hapa, maana yake hakuwa na mikwamo yoyote. Ameweka kujenga kisima cha mafuta ambacho kinaenda kuwa mkombozi kwa wananchi wa Tanzania, lakini wananchi wa Wanging'ombe, lakini pia wananchi wa hapa Kipengere. Hivyo Mheshimiwa Rais anatamani wananchi tuendelee kupata huduma katika mazingira yetu, na ndio maana anaweka mazingira rafiki kwa wawekezaji wetu. Dr. Samia oye! Dr. Samia safi! Lakini tunawashukuru nyinyi viongozi wa halmashauri ya wilaya ya Wanging'ombe kwa kusimamia vizuri, kuwa karibu na wawekezaji wetu mpaka wawekezaji anafika katika maeneo yetu. Ni kwa sababu nyinyi viongozi mmekuwa karibu na wawekezaji wetu. Niseme tu kwamba Mwenge wa Uhuru umefurahishwa sana na ujenzi wa kisima cha mafuta ambacho tayari kimeshaanza kufanya kazi, na Mwenge wa Uhuru uko tayari kuzindua kisima chetu.
Ndio mkuu.